Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, watu wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo nchini Marekani na anaendelea na ziara yake kama kawaida bana, ya kuendelea kulitangaza jina lake na kuonesha yeye ni msanii wa namna gani. Ukiangalia kwa sasa hivi msanii Diamond amekuwa ni msanii ambaye ana jina kubwa sana kimataifa, lakini pia ni msanii ambaye tunaweza kusema sidhani kwa hapa Tanzania kama ataweza kuja msanii mkubwa kama msanii Diamond, namna ambavyo amefanya, basi ameweza kupindua mapinduzi makubwa sana katika mziki wa Bongo Flava na amefanya makubwa sana tofauti na wasanii wengine ambao wanafanya mziki wa hapa nchini Tanzania. Sasa tumeweza kushuhudia bana Diamond yupo nchini Marekani, lakini tumeshuhudia siku ya jana Juma Lokole kupitia Juma Lokole app aliweza kutangaza hadharani kuhusiana na mtangazaji Aaliyah kutumiwa gari na msanii Diamond Platnumz kutokea Dubai. Yani kwamba bana mtangazaji Aaliyah, tunafahamu kuna tetesi ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtangazaji Aaliyah ataolewa mke wa pili na msanii Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole akaweza kutupa kodi siku ya jana kuhusiana na Aaliyah kutumiwa gari na msanii Diamond Platnumz kutokea Dubai. Sasa ni kama vile Diamond yupo Marekani, lakini mambo ambayo amekuwa akiyafanya bana ni kama vile hatamani sana watu wengi wafahamu kwamba ni yeye anafanya. Lakini Juma Lokole anakuambia moja kwa moja, ana ushahidi wa wazi kabisa, alituonyesha ushahidi wa picha. Aaliyah ameweza kupokea gari bandarini na kuonesha wazi kwamba gari hilo limeandikwa kwa jina lake kwamba Aaliyah. Sasa tumeweza kuona mambo mengi sana yametokea baada tu ya Aaliyah kuonesha gari lake lipya. Basi Juma Lokole tukaamini kile kitu ambacho alikuwa akizungumza kupitia Juma Lokole hapo kwamba mtangazaji Aaliyah ametumiwa gari na msanii Diamond Platnumz, na tunaweza kusema kwa upande wa Zuchu itakuwa ni majonzi makubwa sana kwa sababu ukiangalia bana Zuchu ni mwanamke ambaye tayari amekwisha olewa ndoa ya halali kabisa na msanii Diamond Platnumz, na tunaweza kusema kwa sasa hivi ni wanandoa wa halali kabisa. Sasa siku ya leo kwa mara ya kwanza dada wa taifa Mange Kimambi kwa muda mrefu sana kukaa kimya kwenye swala zima la udaku, siku ya leo ameamua basi kuzungumzia hili swala kuhusiana na gari ambalo msanii Diamond ameweza kumtumia Zuchu. Ni kwamba ukiangalia bana Diamond anaweza kulevo mizani zake. Ukiangalia amemtumia mtangazaji Aaliyah gari. Sasa kwa muda huu Mange Kimambi anatupa taarifa hadharani kwamba Diamond Platnumz ameweza kumtumia gari la thamani sana msanii Zuchu. Sasa ukiangalia hapa ni kama vile ni mashindano kati ya application mbili, app ya Juma Lokole pamoja na app ya Mange Kimambi. Ni nani ambaye anatoa taarifa za ukweli? Ni nani ambaye anatoa kodi ambazo zina maana kweli kweli? Ukiangalia yeye Mange Kimambi anakuambia mapenzi ya Diamond pamoja na Zuchu kwa sasa hivi yeye ni supporter wao mkubwa. Ukiangalia kile kipindi cha nyuma, dada wa taifa Mange Kimambi alikuwa akigombana sana na Zuchu na kumzushia maneno mabaya kwenye mitandao ya kijamii, lakini baada tu ya kuona msanii Diamond amekwisha muoa Zuchu, basi yeye akahamia upande wa Zuchu na kukiri wazi kwamba kuanzia leo basi hawezi tena kumponda Diamond wala hawezi tena kumponda Zuchu, na ndio maana ameweza kuanika hii taarifa wazi kupitia Mange Kimambi app kwanza kwamba msanii Diamond ameweza kumtumia Zuchu zawadi ya gari kutokea huko nchini Marekani. Sasa ukiangalia gari la Aaliyah limetokea Dubai, lakini gari la Zuchu limetokea Marekani. Sasa kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ukiangalia bana Mange Kimambi anakuambia penzi la Diamond pamoja na penzi la Zuchu limeendelea kushamiri. Namna ambavyo Diamond anamjali Zuchu, namna ambavyo anamfanyia surprise, anamtumia zawadi kama hivi, bana imekuwa ni jambo la kushangaza sana. Lakini pia Mange Kimambi akagusia kidogo ili swala la Aaliyah na kudai kwamba app ya Juma Lokole taarifa ambazo wamekuwa wakizitoa ni taarifa ambazo ni za ukweli, lakini kwa upande wake kama Mange Kimambi basi akaweza kutuma tu salamu kwa Juma Lokole kwamba application yake haiwezi kuwa application kubwa kama ambavyo application yake huwa ni kubwa. Ukiangalia Mange Kimambi ana wafuasi wengi sana kwenye application yake kwa sababu tu yeye huwa anatoa taarifa za ukweli na ushahidi wa wazi. Lakini Juma Lokole yeye ndiye ambapo ameanza. Ukiangalia application yake ameifungua juzi kati tu, lakini tunaweza kusema ni kama wivu tu kwa Mange Kimambi. Lakini taarifa ya Mange Kimambi ameweza kuthibitisha wazi kwamba Zuchu ameweza kupokea gari kutokea Marekani. Sasa huyo anayesema Juma Lokole kwamba Aaliyah ameweza kutumiwa gari kutokea Dubai, Huenda isiwe zawadi ya msanii Diamond, huenda ni mtu mwingine tu ameamua kumtumia Aaliyah, au Aaliyah ameagiza yeye peke yake na Juma Lokole akaamua kuzusha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini yeye Mange Kimambi anakuambia anachokifahamu ni kwamba kuna gari aina ya Range Rover kali ambayo imeweza kuingia na Zuchu ndiye ambaye ameweza kuipokea gari hiyo, kwa sababu tu anafahamu yeye kama dada wa taifa basi ni mtu ambaye huwa anapata taarifa wa kwanza tofauti na watu wengine. Sasa hizo taarifa za Aaliyah anakuambia yeye hajapata kama zimetoka kwa Diamond, japokuwa kweli Aaliyah amepokea gari aina ya Defender, lakini hajui au afahamu kama hilo gari kweli msanii Diamond ndiye ambaye amemtumia ama kuna mtu mwingine kamtumia au yeye peke yake ndiye ambaye ameagiza. Ukiangalia kwa sasa hivi dada wa taifa Mange Kimambi yupo upande kabisa wa msanii Diamond pamoja na msanii Zuchu kama ambavyo aliahidi. Mwanadada Mange Kimambi aliahidi wazi kwamba kwa sasa hivi hawezi kutoa taarifa mbaya au taarifa ambazo zitamkwaza Diamond pamoja na Zuchu, kwa sababu tayari amekwisha amua kuwa mashabiki zake. Ameshaamua kuwashabikia na ameshaamua kuwasapoti kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia dada wa taifa alikuwa akitoa taarifa mbaya sana na kumtungia mpaka Zuchu jina na kumuita king'ang'anizi kwamba ni king'ang'a kwa msanii Diamond, mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa Diamond ni kama vile hapendwi. Lakini baadaye baada ya Diamond kuvujisha picha za ndoa yake na Zuchu, dada wa taifa alikuja na kuomba msamaha kupitia application yake ya Mange Kimambi, lakini pia kupitia subscription kwenye akaunti yake ya Instagram akaamua kuzungumza wazi kwamba anaomba msamaha sana kwa mashabiki zake, kwa watu ambao wanamsupport. Bana, hii taarifa ya kwamba Zuchu kaolewa na Diamond hakuipata, na huenda aliipata lakini hakuiamini, na baadaye kuendelea kuzusha kupitia Mange Kimambi app kwamba Diamond hawezi kuolewa na hawezi kuoana na Zuchu, Diamond hawezi kuwa na Zuchu. Lakini baadaye akaamua kuwa mashabiki zake, akaamua kuwashabikia moja kwa moja, na kwa sasa hivi dada wa taifa ukitaka ugombane naye basi uzungumze jambo baya na jambo baya ambalo linamuhusu msanii Diamond au jambo baya ambalo linamuhusu msanii Zuchu, hapo basi utaanzisha ugomvi na Mange Kimambi. Hataki kabisa tena kuwachafua hao watu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu amekwishaona ni watu ambao wanapendana, na yeye kama Mange Kimambi basi kitu ambacho anakifanya ni kuwasapoti watu waendelee kupendana, lakini inapotokea umbea wowote kuhusiana na hao watu basi ni lazima tu atauanika, kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Kazi ya umbea ni kazi ambayo Mange Kimambi huwa anaifanya kwa kiasi kikubwa sana, na sasa hivi amepata mpinzani ambaye ni Juma Lokole. Juma Lokole na yeye amefungua application yake ya Juma Lokole app, na kwa sasa hivi anatoa kodi kule za maana, anatoa kodi ambazo hatujawahi kuzisikia popote. Na ukiangalia Juma Lokole ni mtu ambaye huwa anafanya hizi kazi kwa muda mrefu sana. Kazi yake ya ushilawadu, kazi yake ambayo ameifanya kwenye kipindi cha Mashamshamu ni kazi ambayo ya kudadisi sana maisha ya wasanii. Hivyo basi anajua vitu vingi sana kuhusiana na hawa wasanii, na ndio maana kuna muda Juma Lokole anaweza kakaa akawaambia, nyie msiige maisha ya wasanii, hawa watu wanakopa bwana, hawa watu wanaishi kwa mikopo. Ukiona mtu kasuka nywele ya 500,000 basi unaweza kuwa kujua anadaiwa hiyo hela, anatakiwa kuilipa taratibu taratibu mpaka baadaye ataweza kuimaliza. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri bana nani anazungumza ukweli? Juma Lokole anakuambia Ali ametumiwa gari na msanii Diamond kutokea Dubai, lakini Mange Kimambi anakuambia gari ambalo anafahamu limetumwa kutokea Marekani basi ni gari la Zuchu ambalo ni aina ya Range Rover. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.